Babu yuftiru bima tayassara min alma au ghairihi. Je, anayefunga atafutari kwa kipi? Kwa sababu mlango yuftiru bima tayassara min alma, mtu atafutari kwa kile ambacho kinamwepesishia katika maji au ghairihi, au mambo au chengine katika chakula. Ameleta sanadi mpaka kwa Abdullah ibn Abi Aufa qala sirna ma'a Rasul sallallahu alayhi wasallam wa huwa saim, tulitembea pamoja na Mtume aliyekuwa amefunga. Falamma gharabat ash-shams, jua lilipozama, qala, akasema inzil fajdah lana, teremka tukoroge uji. Qala ya Rasulullah law amsayta, qala inzil fajdah lana, qala ya Rasulullah inna alayka nahar, qala inzil fajdah lana, fanazala fajadaha, thumma qala idha ra'aytum al-layla aqbala min hahuna faqad aftara as-sa'im, wa ashara bi isbi'ihi qibla al-mashriq, akaashiria upande wa wapi? Mashariki, kwa maana usiku ukiingia mashariki basi tayari. Kisha akaleta hadithi nyingine kwa sanadi mpaka kwa Sahal ibn Sa'd anna Rasul sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume amesema la yazalu an-nasu bi khairin ma ajjalu al-fitr, watu hawajaacha kuwa katika khairi muda wa kuwa wanaharakisha kufutari, sio mpaka ushakula sasa mara magharibi ndio unafanya nini, unafutari. La, futari mapema. Naam. Kisha akaileta hadithi ile ile ya inzil fajdah lana ambayo tushaisoma, kwa hiyo haina haja ya kufanya nini, ya kuikariri. Babu idha aftara fi Ramadhan thumma tala'at ash-shams. Hayo masail. Mlango akiwa atakula Ramadhani, yani unajua alishafanya nini, ishazama. Kuna watu wana kipapwati, jua halijazama uzuri, kuna kiwingu tu, jua halioni. Akhi inzil fajdah lana. Sasa kashakula alafu kitu kinachomoza, afanye nini huyu? Hii hadithi kutoka kwa Asma binti Abi Bakar Siddiq radhiyallahu anhuma qalat aftarna ala ahdi an-nabi sallallahu alayhi wasallam yawma ghaim, tulikula wakati wa mtume siku ya kiwingu. Thumma tala'at ash-shamsu, kisha jua likachomoza. Qila li Hisham, Hisham akaambiwa fa umiru bil qada, je wameamrishwa wailipe? Qala la budda min qada, sema hapana budi kuilipa hii lazima wailipe. Waqala Ma'mar, Ma'mar akisema sami'tu Hishaman, nimemsikia Hisham, la adri aqadau am la, anasema sijui wameilipa au hawajailipa, lakini aqrabu ila sawabu wanailipa. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani jamani? Kaida ya fiqhia inasemaje? Kaida ya fiqhia, al-yaqin la yazulu bishak, al-yaqin la yazulu bishak. Kwa hiyo atakayekuwa ana shaka kwamba jua limefanya nini, limezama, alafu baadaye akala kisha ikabainika kwamba halijazama, maana huyu anakuja kufanya nini? Anakuja kuilipa, kwa sababu yakini haiondoshi kwa shaka. Lakini mtu kaamka akawa anaona kwamba yeye ni nini, ni usiku, sababu asli ni usiku, anakula ndio ikaja kumbainikia kwamba ni nini, ni alfajiri, huyu hailipi, kwa sababu al-yaqin la yazulu bishak. Tupo jamani? Naam. Babu saumi sibyan, mlango unaelezea kufunga kwa watoto wadogo, na hili jambo sasa hivi limetoweka, lakini zamani lilikuwepo Zanzibar, watoto wadogo wanazoeshwa kufunga na mwisho wa mwezi wanapewa zawadi. Watoto wanakomaa, japo kwa wengine wanakunywa maji chooni, lakini wanakomaa hivyo hivyo. Watoto wadogo wasiachiwe tu. Waqala Umar radhiallahu anhu, sema Umar radhiallahu juu yake, linashwanin min Ramadhan. Nashwan ni sakran waznan wa maana. Umar alimwambia mlevi analewa Ramadhani. Mambo haya tangu huko yako. Je, Ramadhani mtu analewa. Alimkamata Umar akamwambia mlevi, wailaka wasubianu na siyam, fadharaba, ole wako unalewa, watoto wetu wamefunga. Akamchapa, kwa maana akampiga, yani adhabu kwa yale ya mlevi. Kisha akaleta hadithi kwa sababu mpaka kwa Rubai' binti Muawidh qalat arsala an-nabii sallallahu alayhi wasallam ghadata Ashura, mtume alituma asubuhi ile ya Ashura ila qura al-ansar, katika vijiji vya Ansar. Man asbaha muftiran falyutimma baqiyata yawmi, alikuwa amefika na asubuhi ni mwenye kula atimize baki ya siku yake. Waman asbaha saiman falyasum, na aliyefikiwa na asubuhi ni mwenye kufunga afunge. Qalat fakunna nasumuhu ba'du, tukawa tunaifunga baada. Wanusawimu sibyana, na tunawafungisha watoto wetu. Wanaj'alu lahum al-lu'ba min al-ihn, na tunawajalia mchezo katika nini, katika sufi, tunazitiatia rangi sufi zile, wakiziona njaa inaondoka. Fa idha baka ahaduhum ala at-ta'am, mmoja wao akilia chakula, njaa imempata kweli kweli, makelele, a'tainahu, tunampa dhaka, tunampa hiyo nini, hiyo sufi, hata yakuna inda al-iftar, mpaka ifike wakati wa kunini, wa kuftari. Qala al-ihn as-suf, sema al-ihn as-suf. Babu al-wisal wa man qala laysa fi al-layli siyam, mlango ambao unaelezea kuunganisha funga na yule aliyesema usiku hakuna funga.
Liqaulihi ta'ala thumma atimmu siyama ila al-layl, kauli yake Allah mtukufu, kisha timizeni funga mpaka usiku. Na maana ikifika usiku iliyobakia huko tena sio nini? Sio funga. Wanaha nabii sallallahu alayhi wasallam anhu rahmatan lahum, Mtume amekataza wao kuunganisha katika hali ya kuonea huruma, wa ibqaan alaihim, na kuwabakishia wao, wama yukrahu min at-ta'ammuq, na yale ambayo yanachukizwa katika at-ta'ammuq. Nini maana at-ta'ammuq? At-ta'ammuq kujikalifisha katika mambo, ndio at-ta'ammuq, yani kufanya tashaddud katika mambo. Kisha baadaye akaleta hadithi nyingine kutoka kwa Anas radhiallahu anhu an nabii sallallahu alayhi wasallam qala la tuwasilu, msiunganishe funga. Qalu innaka tuwasil, sema nyinyi wewe mtume unaunganisha. Qala lastu ka ahadin minkum, mimi sio katika nyinyi. Inni ut'amu wa usqa, mimi nalishwa na kunyweshwa. Wa au inni abitu ut'amu wa usqa, mimi napitiwa na usiku, yani nashinda mimi nalishwa na kunyweshwa. Kisha akaleta hadithi nyingine mpaka kwa Ibn Umar radhiallahu anhuma qala naha Rasul sallallahu alayhi wasallam anil wisal, mtume amekataza kuunganisha. Qalu innaka tuwasil, qala inni lastu mithlakum inni ut'amu wa usqa, mtume akasema mimi si mfano wenu, nalishwa na kunyweshwa. Kisha akaleta hadithi nyingine kutoka kwa Abu Sa'id radhiallahu anhu annahu sami'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqul la tuwasilu fa ayyukum idha arada an yuwasila, msiunganishe funga. Mmoja wenu anapotaka kuunganisha, yani kuunganisha hii inakusudia mtu haftari Yani ukifunga wewe moja kwa moja na siku ya pili na siku ya tatu hamna kula, hii ndio ilokatazwa. Anasema la tuwasil fa ayyukum idha arada an yuwasila, yeyote anapotaka kuunganisha falyuwasil hatta sahar, aunganishe mpaka wakati wa kula daku. Ndio maana baadhi ya ahlul ilm wanasema kwamba yani wisal, kama mtu anataka kuunganisha basi ila sahar, mpaka kwa wakati wa kula daku, ama kuendelea mpaka asubuhi ni makruh. Qalu fa innaka tuwasil ya Rasulullah, akasema wewe unaunganisha wewe mtume Allah. Qala inni lastu ka hayatikum, mimi sio katika hay'a yenu. Inni abitu li mut'imun yut'imuni wa saqin yasqini, mimi nashinda, kuna mlishaji ananilisha na mnyweshaji anafanya nini? Ananywesha. Na tumeeleza nini maana ya kulishwa na kunyweshwa. Kisha akaleta hadithi nyingine, hadithi ya Aisha radhiallahu anha qalat naha Rasul sallallahu alayhi wasallam anil wisal rahmatan lahu, Mtume amekataza kuunganisha hali ya kuonea huruma. Faqalu innaka tuwasil, qala inni lastu kahayatikum inni yut'imuni rabbi wa yasqin. Qala Abu Abdillah, yani al-Imam al-Bukhari, lam yadhkur Uthman rahmatan lahum, Uthman hakutaja hicho kipande rahmatan lahum. Babu tankin liman akthara alwisal, mlango wa kumpa adhabu yule ambaye amekithirisha kuunganisha. Rawahu Anas an nabii sallallahu alaihi wasallam, ameipokea hadithi Anas kwa mtume hiyo aliyoitaja nyuma. Kisha akaileta hadithi nyingine ya Abu Huraira, naha Rasul sallallahu alaihi wasallam anil wisal fi sawm, mtume amekataza kuunganisha katika funga. Faqala lahu rajulun min almuslimin innaka tuwasil ya Rasulullah, mtu mmoja akasema akamwambia wewe unaunganisha mtume. Qala wa ayyukum mithli, na nani katika nyinyi mfano wangu? Inni abitu yut'imuni rabbi wa yasqin. Falamma abau an yantahu, walipokataa kukoma anil wisal, kuunganisha, wasala bihim yawman thumma yawman thumma ra'ahu alhilal, mtume aliwaunganishia siku kisha siku kisha wakauona mwezi. Faqala law taakhara lazidtukum, laiti kama ungechelewa ngekuzidishieni. Katankili lahum, kama kuwaadhibu, hina abau an yantahu, wakati walipokataa kukoma. Kisha akaleta hadithi nyingine ya Abu Hurairah radhiallahu anhu, Nabii sallallahu alayhi wasallam qala iyyakum wal wisal, jiepusheni na kuunganisha, marratain, mara mbili. Qila innaka tuwasil, kama wewe unaunganisha. Qala inni ubitu yut'imuni rabbi wa yasqin faklafu min al'amal ma tutiqun, fanyeni katika matendo yale ambayo mnafanya nini, mnayaweza. Babu alwisal ila sahar, mlango unaelezea kama mtu anaunganisha basi aunganishe mpaka wakati wa kula daku. Hadithi ya Abu Sa'id ambayo tumesoma kwamba annahu sami'a Rasul sallallahu alayhi wasallam yaqul la tuwasilu fa ayyukum arada an yuwasila falyuwasil hatta as-sahar. Qalu fa innaka tuwasil ya Rasulullah, qala lastu kahayatikum inni abitu li mut'imun yut'imuni wa saqin yasqini. Bab man aqsama ala akhihi liyuftira fi tatawwu'in, mlango wa yule ambaye aliyemwapia ndugu yake ale akiwa amefunga funga ya sunna. Walam yara alayhi qada idha kana awfaq lahu, wala hajaona kwamba ailipe ikiwa kwamba ni jambo ambalo linawafikiana zaidi kwake yeye. Ina maana mtu kama amefunga funga ya sunna akaenda kwa rafiki yake, rafiki yake akamng'ang'ania lazima ale, basi anakula wala hailipi funga ya sunna. Ameleta hiyo hadithi kutoka kwa nani? Hadithi hii baina ya Mtume sasa anasema akha nabii sasa baina Salman wa Abi Darda, Mtume aliunga udugu baina ya Salman na Abu Darda. Hawa ni masahaba Fazara Salman Abu Darda, Salman akamzuru Abu Darda. Faraa Umma Darda mutabadhila, akamwona Umma Darda amevaa, yuko mutabadhila. Nini maana ya mutabadhila? Amevaa nguo zile zilizochakaa. Wako baadhi ya watu hawana habari na wake zao. Kwa hiyo Salman amekwenda kule akamwona Ummu Darda akavaa nguo ambazo zimechakaa, kwa lugha sasa hivi ananuka moshi, ni mtu ambaye ameachwa kabisa, hana nguo mpya, hana nini. Faqala laha, Salmani akamwambia, ma sha'anuki, na nini, mbona hivi? Qalat akhuka Abu Darda, ndugu yako huyu Abu Darda, laisa lahu haja fi dunya, yeye duniani hataki chochote, hata mke hamuoni kitu, yeye ibada kwenda mbele. Fajaa Abu Darda fasanaa lahu ta'aman, akaja Abu Darda akamtengenezea chakula. Faqala kul, qala fa inni sa'im, akaambua kula. Abu Darda akasema mimi nimefunga. Qala ma ana biakil hatta taakul, Salman akasema mimi sili mpaka ule. Faakala Abu Darda akala. Falamma kana al-layl dhahaba Abu Darda yaqum, kufika usiku Abu Darda anataka kusimama aswali. Qala nam, Salman akamwambia kalale, kalale bwana, kalale mwamba. Fanama Abu Darda hana la kusema kwa ndugu yake akaenda kulala. Thumma dhahaba yaqum, kisha akatoka tena anataka kwenda kusimama. Faqala nam, akamwambia kalale Abu Darda. Falamma kana min akhir al-layl, kufika mwishoni mwa usiku, qala Salman, Salman akasema qum alana, simama sasa hivi Abu Darda, sasa hivi njoo usali. Fasalla ya wakasali. Faqala lahu Salman, Salman akamwambia inna li rabbika alayka haqqan, Mola wako ana haki kwako kweli umwabudie, lakini wali nafsika alayka haqqan, na nafsi yako vile vile ina haki, wali ahlika alayka haqqan, na mkeo vile vile ana haki kwako. Fa'ati kulla dhi haqqin haqqahu, mpe kila mwenye haki haki yake. Usipande ucha Mungu sana, hasa hasa wale ndio wanaanzia katika dini ile ghira. Ibn Uthaymeen anasema ile atifa ikiwa ghair muqayyada bisharia inakuwa asifa, yani ghira na utashi uliokuwa haujadhibitiwa na sheria inakuwa kimbunga na haribu kila kitu. Kwa hiyo kuna watu wako shadidi, wana ghira iliyokuwa kubwa, watu hawataki mchezo na dini, waangalie misingi ya kisheria inawaambia vipi, lakini wakenda wao kwa wao wanaweza kana wanaharibu na wao hawajui kama wanafanya wanaharibu. Sitaki kutoa sharh kubwa ya hilo, muda umeenda. Babu saumi Shaaban, mlango ambao unaelezea kufunga Shaaban ambao tuko nao. Hadithi ya Aisha radhiallahu anha qala kana sasa sana yasumu hatta naqula la yuftir wa yuftir hatta naqula la yasum. Mtume alikuwa kila akifunga mpaka tunasema hali na anakula mpaka tunasema hafungi. Fama raaitu Rasul sallallahu alayhi istakmala siyama shahrin illa Ramadhan, sijamuona mtume amekamilisha kufunga mwezi wote isipokuwa Ramadhan. Wama raaituhu akthara siyama minhu fi Shaaban, wala sijamuona mwezi anaofunga sana kuliko nini Shaaban. Kisha akaleta hadithi nyingine vile vile kwamba Aisha anasema lam yakun an-nabi sallallahu alayhi wasallam yasumu shahran akthara min Shaaban, mtume alikuwa hafungi mwezi zaidi kuliko Shaaban. Fa innahu kana yasumu Shaabana kulla, sababu alikuwa akifunga Shaaban yote. Wa kana yaqulu, alikuwa akisema khudhu min al-amal ma tutiqun, chukueni katika ibada zile mnazoziweza. Fa inna Allaha la yamallu hatta tamal, Allah hachoki mpaka mchoke. Kwa hiyo mtu anafanya ibada achukue ile ibada ambayo anaweza kuendeleza ili ujira uendelee, sababu Allah hakati ujira mpaka mtu afanye achoke mwenyewe kufanya ibada. Wa habbu sala ila nabii sallallahu alayhi wasallam ma duwima alayhi wa in qallat, na swala iliyokuwa bora kwa mtume ile ambayo itadumishwa hata kama itakuwa chache. Wa kana idha salla salatan dawama alaiha, na mtume alikuwa akiswali sala anadumisha. Babu ma yudhkar min sawmi nabii sallallahu alayhi wasallam wa iftarihi, mlango yale yanayotajwa katika funga ya mtume na kufutari kwake, yani kufunga na kula kwake. Hadithi ya Ibn Abbas radhiallahu anhuma qala ma sama an-nabi sallallahu alayhi wasallam shahran kamila qattu ghaira Ramadhan, mtume hakufunga mwezi kamili isipokuwa Ramadhan. Wayasumu hatta yaqula alqa'il la wallahi la yuftir, na anafunga mpaka msemaji anasema hahuyu hali. Wayuftir hatta yaqula alqa'il la wallahi la yasum, na anafunga mpaka msemaji anasema huyu hali. Kisha akaleta hadithi nyingine kwa Humaid annahu samia Anas radhiallahu anhu yaqul, amemsikia Anas akisema kana Rasul sallallahu alayhi wasallam yuftiru min ash-shahr hatta nadhun an la yasuma minhu, alikuwa akila katika mwezi mpaka tunasema hafungi katika mwezi. Wayasumu hatta nadhunna an la yuftira minhu shay, na anafunga mpaka tunasema hawezi akala katika mwezi. Wa kana la tashau tarahu min al-layli musalliyan illa raaitahu, Na alikuwa wewe hutaki kwenda ukamwona mtume usiku anasali isipokuwa utamuona. Wala naiman, wala wewe kuwa unataka kwenda kumuona mtume kalala usiku, illa raaitahu, isipokuwa unafanya nini? Unamuona. Waqala Suleiman an Humayd annahu sa'ala Anas fi as-sawm, na riwaya nyingine kwamba amemuuliza Anas katika funga. Kisha akaleta hadithi nyingine ya Anas radhiallahu anhu an siyami nabii sallallahu alayhi wasallam, faqala Anas ameelezea kusema funga mtume akasema, ma kuntu uhibbu an arahu min ash-shahr sa'iman illa ra'aytuhu, mimi nilikuwa sipendi kumuona mtume katika mwezi amefunga isipokuwa namuona. Yani ma kuntu uhibbu an arahu min ash-shahr sa'im, ikiwa nataka mimi kumuona mtume ana katika mwezi amefunga, illa raaitu, isipokuwa namuona, wala muftiran illa raaitu, na haiwezekani nikaa nataka kumuona anakula katika mwezi isipokuwa namuona. Wala min al-layli qa'iman illa raaituhu, wala naiman illa raaituhu, wala usiku nilikuwa nataka kumuona anasali basi namuona, na nikitaka kumuona analala namuona. Wama masistu khazza, wala sijagusa hariri, wala harira, wala hariri alyana min kaffi rasul sasa, ile kwa laini zaidi kuliko kiganja cha mtume. Mtume alikuwa saa mgai, sijui watu wamepata wapi ile kaza mwanamume, mtu anakusukuma kule, wewe mtoto wa kiume ya akhi, utataka kulia. Kuna baadhi mtu anakubinya kwa kweli maguvu, watu wanapiga karati zao anaumiza. Wala shamimtu miska, wala mimi sijanusa miski yani kitu cha kuguswa, wala abira, wala abira yani ambara, atyaba raiha, yani harufu iliyokuwa sijagusa miski wala ambara, yani harufu iliyokuwa nzuri, min raihati rasul sasa, kuliko harufu ya mtume sasa. Kwa sababu mtume sasa hubiba ilayya nisa wa tib, amependezesha wanawake na nini na manukato. Mtume alikuwa anapenda kujitia manukato, tofauti na baadhi ya watu, ukikaa naye kwenye sala unaomba unasema Allahumma khaffif, imamu akhafifishe uondoke, ana kitu hicho si mchezo. Babu haqi dhaifi sawm, mlango wa haki ya mgeni katika funga. Ametoa hadithi mpaka Abdullah, sanad mpaka Abdullah ibn Amr ibn As qala dakhala alayya Rasul sallallahu alayhi wasallam fadhakara alhadith, ameingia kwangu mimi mtume sasa akataja hadithi, yani inna lizaurika alayka haqa, hakika kwa yule anayekuzuru kwake kuna haki, wa inna lizaujika alayka haqi, na mkewe ana haki. Faqultu wama saumu Daud, nikamwambia ipi funga ya Daudi? Qala nisfu daha, akamwambia ni nusu mwaka, yani unafunga siku siku na kula. Babu haqi aljismi fi sawm, mlango wa haki ya kiwiliwili katika kufunga. Akaileta hadithi hii mpaka Abdullah ibn Amr ibn As qala li Rasul sasa ya Abdullah alam ukhbar, ewe Abdullah, yani Abdullah ibn Amr ibn As, hivi sijapewa habari annaka tasumu nahara wa taqumu al-layl, kwamba wewe siku zote mchana unafunga na usiku unasimama. Faqultu bala ya Rasulullah, nikasema ndiyo. Faqala la taf'al, sum wa aftir wa qum wa nam, sasa usifanye, funga, kula, simama usiku na lala. Fa inna lijasadika alayka haqqan wa inna li'aynika alayka haqqan wa inna lizawjika alayka haqqan, kwa sababu kiwiliwili chako kina haki, macho yako yana haki na mkeo ana haki. Wa inna lizaurika alayka haqqan, na yule mwenye kukuzuru vile vile ana haki. Wa inna bihasabika an tasuma kulla shahr thalathata ayyam, inakutosha kufunga kila mwezi siku tatu. Fa inna laka bikulli hasana 10 amthal, kwa sababu kila jema moja lina 10. Fa inna dhalika siyamu dahr kulli, hiyo itakuwa ni sasa na ujira wa kufunga mwaka mzima. Fashaddadtu fashuddida alayya, Ibn Amr anasema nikakazia mambo niongezwe siku tatu kwa mwezi hazinitoshi, nikakaziwa na mimi. Qultu ya Rasulullah inni ajidu quwwa, nikasema wewe mtume napata nguvu mimi na maguvu bado naweza. Qala fasum siyama nabiyillahi Daud alayhi salam, funga funga ya Nabii Daud, wala tazid alayhi, wala usizidishe. Qultu wama kana siyamu nabiyullahi Daud alayhi salam, qala nisfu dahr, nikamwambia funga Daudi ndio hivyo, akasema ni nusu mwaka. Fakana Abdullah yaqul, Abdullah akanasema baada ma kabura, baada ya kuwa shakuwa mtu mzima, ya laitani qabiltu rukhsatan nabii sasa, laiti ningeikubali rukhsa ya nani? Ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Babu saumu dahar, mlango wa kufunga mwaka mzima. Ameleta hadithi wa Abdullah ibn Amr qala ukhbira Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anni aqulu wallahi la asumanna an-nahara wa la aqumanna al-laila ma ishtu. Alipewa habari mtume kwamba mimi nasema nitafunga mchana wote na nitafunga usiku muda wote nitakaoishi, nitasimama usiku. Faqultu lahu qad qultuhu bi abi anta wa ummi. Mtume aliponiuliza nikamwambia nimesema hayo, natoa fidia kwa baba yangu na mamangu. Qala fa innaka la tastati'u dhalik, wewe huwezi hilo. Fasum wa aftir wa qum wa nam, funga, kula, simama na ulale. Wasum min ash-shahr thalathata ayyam, funga mwezi siku tatu. Fa innal hasana bi ashri amthaliha, kwa sababu jema kwa 10 mfano wake. Wadhalika mithlu siyam dar, na hilo mfano wa funga ya mwaka. Qultu inni utiqu afdala min dhalika, nikaambia naweza zaidi ya hilo. Qala fasum yawman wa aftir yawmain, funga siku moja kula siku mbili. Qultu inni utiqu afdala min dhalika, nasema naweza zaidi ya hilo. Qala fasum yawman wa aftir yawman, funga siku kula siku. Fadhalika siyamu Daud alayhi salam wa huwa afdalu siyam, hiyo ni funga ya Daudi na ni funga iliyokuwa bora. Faqultu inni utiqu afdala min dhalika, sasa naweza zaidi ya hilo. Faqala an-nabi sallallahu alayhi wasallam la afdala min dhalik, Mtume akasema hakuna bora zaidi ya hapo. Babu haqi al-ahli fi sawm, mlango ambao unaelezea haki ya mke katika funga. Akaleta ile ile hadithi ya Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhuma, balagha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam anni asrudu sawm, ilimfikia Mtume kwamba mimi naunganisha funga, wa usalli al-laila, na nasali usiku. Fa imma arsala ilayya wa imma laqitu, imma alinitumia mtu au nilikutana naye. Faqala alam ukhbar annaka tasumu wa la tuftir wa tusalli wa la tanam fasum wa aftir wa qum wa nam fa inna li'aynika alayka haddan wa linafsika wa ahlika alayka haddan. Ndio ile ile isipokuwa hadhi ni funga. Qala inni la aqwa lidhalik, sasa nina nguvu ya hivyo. Qala fasum siyama Daud alayhi salam. Qala wa kaifa? Qala yasumu yawma wa yuftiru yawma wa la yafiru idha laqa. Na Daudi akikutana na adui hakimbii, mapambano tu kwenda mbele. Qala man li bihadhihi ya nabiy Allah? Qala Ata la adri kaifa dhakara siyama al-abad. Qala an-nabi sallallahu alayhi wasallam la sama man sama al-abad. Kisha taja funga milele, Mtume akasema hajafunga anayefunga milele. Babu saumi yaum wa iftar yaum, mlango kufunga siku na kuiftari siku, ambao hadithi yake inayo tushaitaja na turukuhu birummatihi. Kisha akasema babu saumi Daud alayhi salam, mlango unaelezea funga ya Daud, kadhalika nayo tumeielezea, lakini tuna maneno inawezekana ikapitwa. Abdullah ibn Amr ibn As radhiallahu anhuma qala qala an-nabi sallallahu alayhi wasallam innaka latasumu ad-dahr wa taqumu al-layl, wewe unafunga mwaka mzima na unasimama usiku. Faqultu na'am, nikasema ndiyo. Qala innaka idha fa'alta dhalika hajamat lahu al-ayn, ukifanya hivyo macho yako yatakushambulia, utapata matatizo, macho yataingia ndani, utaambiwa vipi ustazi, unaumwa au vipi? Wanafihat lahu nafsu, wanafihat lahu nafs, na nafihat kwa maana taibat waznan wa maana, na nafsi itapata tabu. La sama man sama ad-dahr, hajafunga anayefunga mwaka mzima. Saumu thalathati ayyam saumu ad-dahr, kufunga siku tano ndio kufunga mwaka mzima. Qultu fa inni utiqu akthara min dhalika. Qala fasum sawma Daud alayhi salam kana yasumu yawman wa yuftiru yawman wala yafiru idha laqa. Na hadithi inayofuata na almuhim nayo ina maneno mageni ya Khalid Hadha an Abi Qilaba qala akhbarani Abu al-Malih, amenipa habari Abu al-Malih qala dakhaltu ma'a abika ala Abdullah ibn Amr fahaddathana anna Rasul sallallahu alayhi wasallam dhukira lahu sawm, niliingia na babako akahadithia kwamba Mtume palitajwa funga yangu mimi kwake yeye. Fadakhala alayya faalqaitu lahu wisada, akaingia kwangu mimi nikampa mto min adam, unaotokana na ngozi, hashuha lifun, ndani yake mna maganda ya mtende, yani lifu yale majani ya mtende ndani yake ule mto. Fajalasa ala al-ardh, Mtume akakaa kwenye ardhi. Wasarat alwisada baini wa bainahu, ikawa mto uko baina yangu mimi na yeye. Faqala ama yakfika min kulli shahr thalathatu ayyam, haikutoshi wewe kila mwezi siku tatu? Qala qultu ya Rasulullah, qala khamsa, nikamwambia Mtume tano. Qultu ya Rasulullah, qala sab'a. Qultu ya Rasulullah, qala tis'a. Qultu ya Rasulullah, qala 11. Thumma qala an-nabii sallallahu alayhi wasallam, kisha Mtume akasema la sama fawqa sawmi Daud, hakuna kufunga zaidi ya funga Daud. Shatru dahr sum yawman wa aftir yawman, ni nusu mwaka, funga siku na fungua siku. Babu siyam ayyam albid 13 wa 14 wa 15, mlango unaelezea kufunga masiku meupe ambao ni 13, 14 na 15. Hadithi ya Abu Huraira, ausani khalili bi thalathi siyam, amenihusia kipenzi changu kufunga siku tatu, min kulli shahr, kila mwezi, wa rak'atay dhuha wa an utira qabla an anam, na rakaa mbili za dhuha na kusali witri kabla ya kulala. Imechukuliwa ayyamul bid kwa sababu ndio hii kufunga siku tatu. Hizi siku tatu unaweza kufunga mwanzo, kati, unaweza kufunga wapi mwisho, lakini afdal hizi ayyam albid. Lakini hadithi kama hadithi ya ayyamul bid haijathibiti, na hii kufunga kati ndio wanachuoni wanachukua hii hadithi ya am. Ile hadithi ni dhaifu, lakini ukichukua na hii ya am unapata ubora wake. Babu man zara qauman falam yuftir indahum, mlango unaelezea yule ambaye amewazuru watu akawa hajala kwa wale watu.
Anasema an Anas radhiyallahu anhu dakhala an-nabi sallallahu alayhi wasallam ala Ummi Sulaim, Mtume aliingia kwa Ummi Sulaim, faatathu bitamrin wa samn, akamletea tamri na samni. Qala, akasema aidu samnakum, rejesheni samni zenu, fi siqaihi, katika sehemu zake, wa tamrakum fi wi'aihi, na tende zenu rejesheni katika sehemu zake za kuhifadhia tende. Fa inni sa'im, mimi nimefunga. Thumma qama ila nahiya min albayt, kisha akasimama katika sehemu ya nyumba. Fasalla ghaira almaktuba, akasali sala isiyokuwa ya faradh. Fadaa li Ummi Sulaim, akamuombea dua Ummu Sulaim wa ahli baitiha, na watu wa nyumbani kwake. Faqalat Ummu Sulaim, Ummu Sulaim akasema ya Rasulullah, inna li khuwaisa, mimi nina mtu maalumu ambaye ananitumikia kazi, mtu wa hasa huyu. Qala ma hiya, ni nani hiyo? Qalat khadimuka Anas, huyu mtumishi wako nakupa Anas. Fama taraka khaira akhira wala dunya illa daa li bihi, hajaacha mtume khairi ya dunia wala akhira isipokuwa akaniombea. Qala, sikiliza dua ya mtume kwa Anas, Allahumma rzuqhu malan wa walada wa barik lahu fihi, e Allah mruzuku mali na watoto na mbariki. Anasema fa inni laman akthar al-ansar mala, mimi ni katika maansar wana pesa nyingi zaidi, mali nyingi. Wa hadathathni ibnati Umaina annahu dufina lisulbi maqdam Hajjaj al-Basra, na amenihadithia mtoto wangu Umaina kwamba amezika kwa wale watoto wangu wanatoka katika uti wa mgongo Maqdam Hajjaj, wakati wa kuja Hajjaj Basra. Hajjaj ni muuaji, alipoingia Basra kutekeleza watu wengi. Sasa akazika wangapi Anas? Bid'un wa 20 wa 100, watoto wangapi hapo? 120 na kitu, maana amepewa watoto wa kweli. Kisha baadaye Samia Anas radhiallahu anhu an nabii sallallahu alaihi wasallam, babu sawm min akhir ash-shahr, mlango unaelezea kufunga mwishoni mwa mwezi. Na naona hii nayo iko maarufu. Bakia kidogo au bakia nyingi? Ha? Lakini zilizobakia nafikiria nyingi zishazisoma. Babu saumu ya fitri, babu saumu ya nahar, ziko na tosha. Ha? Malizie kesho sio? Ha? Khalas basi tuzimalizia kesho Ijumaa inshallah. Sisi tutamaliza kesho kama azimaliza. Ha? Kesho inshallah Ijumaa.